Yes, leo nimekutana na Mtanzania ambaye ni mwandishi wa vitabu na nikasema nikukutanishe naye ama nikuonyeshe kuhusiana na ujuzi wake wa kuandika vitabu vya kufikirika. Anacho kitabu ambacho amekiandika kina story ya kufikirika, kinahusu maisha ya utawala wa uongozi lakini na maisha binafsi. Hasa kwenye kitabu hichi amegusia sana kwenye sekta ya rais, lakini hajaigusa serikali ya hapa wala ya pale ya wapi, kagusa serikali nyingi kubwa zenye nguvu na tofauti. Na hicho ni sababu kubwa ambayo ikasema mimi naweza kukutisha naye tuweze kupiga naye story kufahamu kuhusiana na kitabu hicho ambacho kina story ama simulizi yenye kusisimua zaidi, lakini pia tutamfahamu na yeye zaidi na mambo mengineyo. This is Ayo TV. Brother, uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Lello Mmassy.
Lello Mmassy, mwandishi wa kitabu cha Mimi na Rais.
Kabisa.
Kwanza tuanzie kwenye idea ya kufikirika ya hapo, Mimi na Rais. Huyu anayezungumziwa mimi ni nani?
Aha, anayezungumza ni mmoja wa wanadiplomasia mkubwa katika hiyo nchi ya kufikirika niloibuni ambayo inaitwa Stanza, Jamhuri ya Watu wa Stanza, ambaye sasa anaingia kwenye mgogoro kati yake binafsi na rais ambaye yuko madarakani. Na mgogoro huo hasa ni baada ya kupingana naye kwenye mambo fulani fulani ya kiutawala, na kubwa ni hasa baada ya rais ambaye alikuwa akitawala nchi hiyo ya Stanza kutaka kubadilisha katiba na kujiongezea awamu za kuendelea kukaa madarakani. Kwa hiyo aliona kwamba si jambo lenye afya sana kwa demokrasia, alimshauri rais ukweli kwamba si jambo jema, lakini rais aliendelea na mpango ule, na baada ya kufanikiwa rais akaanza kupambana sasa na wale wote ambao walikuwa wakimpinga kwenye mambo ambayo alikuwa akitaka kuyafanya, na mmoja hapo akiwa ni huyu anaitwa Joseph Kaduma. Kwa hiyo aliingia kwenye mgogoro naye, alimfilisi, alimfungulia kesi za uhujumu uchumi, mali zake zote alizirudisha, alizichukua, alizitaifisha serikalini, za mke wake, za familia nzima, kamrudisha kwenye maskini mkubwa sana. Lakini baadaye sasa kukawa kuna mpango wa kuhakikisha kwamba rais huyu aendelee kuwepo madarakani, ni lazima atolewe. Na huo mpango ukawa uko unainjiniwa na huyu Joseph Kaduma na mmoja mkubwa sana serikalini kwenye hiyo serikali ambaye alikuwa ni mkuu wa usalama wa taifa wa hiyo nchi na baadhi ya viongozi wachache wa kutaka kumtoa rais madarakani. Bahati mbaya rais anajua mpango ule. Sasa kasheshe inabaki kati ya rais kuanza kuhakikisha anamaliza mtandao mzima wa watu wote wanaotaka kumpindua, na wale wanamtandao wanataka kuhakikisha wapinduliwi, bali wanamtoa rais madarakani. Kwa hiyo kisa kizima kinakaa hapo, ndio maana nikakiita Mimi na Rais.
Okay. Kabla tujaendelea na story hiyo, wewe ni Mtanzania unayeandika, una muda gani unaandika vitabu? So far ushaandika vitabu vingapi? Na hichi kitabu ulichokiandika umekiandika kwa muda gani na ukakiachilia rasmi lini?
Mimi mpaka sasa nina kitabu kimoja hiki nilichokiandika, lakini story ninazo kama tatu nne, lakini kitabu ambacho nimekichapa ni hiki kimoja cha Mimi na Rais. Na muda wa kuandika vitabu nadhani kwanza kuandika kitabu ni kitu ambacho nimezaliwa nacho, ni hobi yangu, ninapenda. Kama vile ambavyo wewe unapenda, unapata muda wa kuangalia mpira, mwingine anapata muda wa kwenda karaoke night, mwingine anapata muda wa kwenda swimming, na mimi napata muda wa kuandika vitabu. Kwa hiyo kila kitu unachokipenda lazima utakipatia muda.
Kwa maana hiyo una professional nyingine ya shughuli nyingine unaifanyia?
Mimi ni mwajiriwa kabisa wa kampuni fulani, na ni mwajiriwa kabisa wa full time job asubuhi mpaka jioni kama waajiriwa wengine walivyo. Kwa hiyo muda wangu wa ziada ndo ninautumia kuandika.
Professional tukuhitaji engineer ama ni nani ni nani ni nani katika hiyo kampuni?
Mimi ni mchumi, nina shahada ya uchumi. Ndio.
Safi, lakini ukapenda kwenye swala jingine ni kuandika vitabu zaidi.
Yes.
Tofauti na kuandika, unapenda kusoma?
Napenda kusoma. Ndio.
Ulishawahi kutafsiri kutazama movie au matukio makubwa ambayo yakakufanya ukapata story kama hizi ambazo unazisema?
Yeah, mimi ni mfuatiliaji sana wa historia yangu. Kwanza hii imedili sana kwenye uongozi, ushushushu pamoja na diplomasia. Na mimi ni vitu ambavyo napenda kuvifuatilia sana. Nafuatilia sana matukio kama unavyosema matukio makubwa, nafuatilia sana habari, nafuatilia sana hata series, movies, nafuatilia sana, nasoma sana vitabu. Kwa hiyo kule pia unapata mawazo na ubunifu wako pia ukiuongezea, ndio maana unaweza kutoa story kama hizi.
Safi. Hichi kitabu unachokiona hapa mtazamaji, cha Mimi na Rais, au kwa Kiingereza kinaitwa The President and I. Umesema kilichukua muda wa miezi 4 kukiandika.
Yeah, kukiandika manuscript yake ni miezi 4.
Ilikuwaje? Tuelezee. Sababu ukimwambia mtu miezi 4 anaweza kusema ina.
Sawa. Unaweza kuona muda mchache au mwingi, lakini niseme miezi 4 hii ni miezi ya kuandika bila kusimama hata siku moja.
Yaani siku zote 120 nilikuwa ninaandika. Masaa 3 mpaka 5 kila siku nilikuwa ninaandika. Na wakati mwingine baadhi ambao wamewahi kusoma story hii wananipa feedback, wanashangaa wakati mwingine ni wapi nilikuwa natoa mawazo ya kuandika matukio kama haya, kubuni matukio kama haya. Lakini ukweli ni kwamba kuna wakati nilikuwa naweza nikalala usiku saa 8 usiku, likapita wazo tu kama ndoto, alafu nikaamka nikaanza kuandika. Ni mara kama mara 5 6 hivi nimewahi kuamka saa 8 mpaka saa 11. Si kwamba nimepanga niamke niandike, lakini ni kama kuna kitu kinapita kwenye akili nikiwa usingizini, naamka alafu ninakiandika. Kwa hiyo mpaka nilivyomaliza kukikamilisha hadi sasa mwenyewe nikiwa nakisoma, kuna vitu ambavyo sielewi ilikuwaje nikakiwaza. Yaani ukiniuliza ilikuwaje ukawaza hivi, nashindwa kupata majibu. Yeah.
Safi, kimetoka lini?
Kimetoka mwezi wa 7 tarehe 13 ndo nimekilaunch.
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Na kimeuzika mpaka sasa hivi asilimia ngapi? Ulitoa kopi ngapi? Kimeuzikaje?
Yeah, almost copy nilizozitoa mara ya kwanza zilikwisha, na sasa niko kwenye process ya kutoa copy nyingine, mkupuo wa pili. Lakini niseme mwamko wa Tanzania kusoma vitabu unaanza kuja, niseme unaanza kuja. Na hasa kama ukiandika kitu ambacho ni cha utofauti, wanasoma wanaambiana. Kwa hiyo mwamko unaanza kuja. Kwa hiyo niseme pia wale wote ambao wako na passion ya kuandika, mimi nadhani sasa hivi Tanzania watu wameanza kusoma. Yeah.
Kimoja ulikuwa unakiuza kwa gharama gani?
18,000.
Story yake ni ya kusisimua na inaweza ikawa na funzo kubwa zaidi, na sio wote wenye uwezo wa kusoma tu wanapenda hata kutazama. Hujafikiria kuiweka kwenye movie labda?
Nimefikiria, na niseme tu ukweli ni kwamba hata wakati nikiwa ninaandika, nilikuwa ninaandika nikiwa na picha. Yaani naandika kama nina tafakari movie ambayo ninaiangalia, alafu mimi nikaa naiandika. Kwa hiyo hata matukio nilivyoyapanga, yale maongezi, conversation nilivyozipanga, kila kitu nilivyokiandika, nimekiandika kwa mfumo huo. Na ningependa sana siku moja iwe movie, lakini unajua kwa namna ya story ambayo nimeiandika humu ndani na ninavyoona soko la movie la Tanzania, kuidevelop hiyo story itakuwa ni ngumu. Sisemi kwa ubaya, lakini nasema itakuwa ni ngumu kwa sababu kuna vitu vingi vya teknolojia ambavyo nimeviweka. Itahitaji teknolojia kubwa sana kuitengeneza kwa movie, hasa kuitengeneza kwa movie ya kuvutia. Unaweza ukaitengeneza kwa movie, lakini ili ivutie kwa ambavyo mimi nataka iwe, kwa Tanzania bado soko la movie halijafikia hapo. Labda nasema labda, kwa tafiti yangu ndogo niliyoifanya, labda utengenezaji wa movies wa South Africa au huko mbele, yani hata Nigeria bado hawataweza kutengeneza ambavyo mimi nataka iwe.
Okay.
Yeah.
Safi. Na ikitokea mtu akataka kuweka hela, tutengeneze kwa kiwango hicho sasa, hata kwa kwenda kushuti nje ama wapi, uko tayari? Au kwa kukinunua kitabu kwa kukifanya story, wewe ukauza kwa hard copy, lakini akatengeneza movie?
Mimi niko kuliko tayari, niko zaidi ya tayari. Niko zaidi ya tayari. I wish siku moja nione hii, maana ni movie. Ni movie. Unaiona kitu kifo kwa kikubwa. Yeah.
Kitu gani kingine cha kusisimua zaidi mtu atakutana nacho akipata hichi kitabu akafungua?
Kikubwa unaposoma kitabu hiki, kama ni mtu ambaye unafuatilia siasa za dunia nzima, siasa za dunia nzima, uko very interested na mambo labda ya mambo ya usalama, mambo ya diplomasia, ukisoma kitabu hiki utakifurahia sana. Kwa sababu si kwamba tu tunavyosema story ya kubuni, wengi wanajua mtu unajifungia ndani unaandika tu kinachokujia kichwani. Lakini mimi nilikuwa naandika kwa kufanya tafiti. Kwa hiyo kwa mfano nakuandikia kuhusu ikulu ya North Korea, pale kwa Rais Kim. Nimeangalia mazingira, nimefanya tafiti za mazingira kulivyo, procedure zake zikoje, alafu nikaandika. Uzuri ni kwamba ili unaposoma mtu unakuwa unapata ladha, kwa sababu kuna kubuni alafu kuna kuongeza na uhalisia fulani. Lakini pia kitu kingine ni kwamba matukio mengi ambayo nimeandika kule ndani yanatokea duniani tu kwenye mambo ya siasa. Mengi sana yanatokea. Yaani ukiwa unasoma unaweza ukasema labda nimeandika kuhusu nchi fulani. Alafu ukisoma tukio lingine unasema mbona kama ameandika kuhusu nchi fulani. Ukisoma tukio lingine unasema mbona kama nchi fulani. Hata kama wakati naandika yalikuwa hajatokea, lakini sasa hivi unaweza ukasema ukaona mbona ndio yanatokea. So ni kitu ambacho na ni one of the feedback ambayo naipata sana kutoka kwa watu. Wananiuliza kwa nini umeandika kitu kama hichi kinafanana na hiki?
Nasema kifanani ni kwamba ni ubunifu na ubunifu, kwa sababu naandika kuhusu siasa, naandika kuhusu uongozi, naandika kuhusu diplomasia, ndio hii hii tu ya duniani. Kwa hiyo unaweza kuona yanafanana, lakini sikuwa na lengo kuandika nchi hiyo au hilo tukio unalomaanisha wewe. Ni katika kubuni na kubuni ambapo kunaendana na tafiti, matokeo yake ndio haya.
Watu wanaosoma vitabu wanaaminikaga ni watoto wa kishua, watu walioendelea, watu waliokaa shule, lakini unahisi kitaweza kumfikiaje mtu ambaye yuko Kibaigwa Dodoma ndani ndani, yuko Marangu juu kule mlimani, yuko wapi? Yaani yule mtu ambaye unahisi kwamba ni Mtanzania na umekiandika kwa lugha ya Kiswahili ila unataka akisome na akipende akielewe.
Sawa. Kwanza hiki kitabu mimi mwenyewe ninakisambaza. Sawa? Okay. Mimi mwenyewe nakisambaza. Mtu anaweza kuwasiliana nami kwa namba 0717 94 78 18 na nikampelekea hadi copy popote alipo. Nimeshapeleka copies Kenya, nishapeleka copies Zambia, nimezituma, na hapa Tanzania mikoa yote nimesha kutuma hivi vitabu na vinawafikia watu. Lakini pia nikaona kwenda kwa kasi ya teknolojia, nika develop app ambayo mtu anaweza kama ana smartphone, simu janja, anaweza kuingia Simulizi Africa aka install ile app akaweza kukisoma pia hiki kitabu. Kwa hiyo kinaweza kufika popote, kipo kwenye Amazon Kindle ile, kwa mtu hata ukiwa duniani huko popote, ni unajua Kiswahili, anaweza kuaccess pia akanunua tu kwa kadi yake ya benki akasoma. Kwa hapa kwa wale ambao labda atasoma kwa kutumia app, atainstall ile Simulizi Africa, atasoma, atapewa maelezo namna ya kukinunua, namna ya kukilipia, alafu ataendelea kusoma kwenye app. Kwa hiyo nimekifanya kwamba kipatikane kwa urahisi sehemu yoyote.
Msukumo wa kuuandishi wa hichi kitabu umekuja ni kwa sababu ufanye biashara ama ni niseme kitu unapenda ukaona ufanye kwenye?
Msukumo kwanza unatokea kwenye passion, mapenzi. Sawa, mimi napenda kuandika na nimeanza kuandika tangu nikiwa mdogo sana, nikiwa miaka 12. Lakini tunajua kwamba hata ukiangalia watu wengi waliofanikiwa wanakuambia hawajafanikiwa kwa chanzo kimoja cha mapato. Kwa hiyo ile passion unaigeuza inakuwa ni sehemu ya kujiingizia kipato. Kwa hiyo nimeandika out of passion, lakini ni biashara. Ni biashara, watu wananunua, wanasoma na mimi napata hela. Ni sehemu pia ya kunipa mimi ule msukumo zaidi wa kuzidi kuandika zaidi. Kwa hiyo ni mchanganyiko wa yote mawili.
Anything to share lolote kuhusiana na kitabu hichi na hizo story nyingine ambazo unasema unazo nne, nyingine zitakuja zitahusiana na zenyewe na siasa, zitakuja kwenye burudani ama zitahusu na nini?
Yeah. So hizo story nyingine zote nilizozisema kwanza zitakuwa zinapatikana kwenye app, zitaingia kwenye app kwa sababu sio zote ambazo nitakuwa naziandikia hard copy kitabu. Kuna ambazo nitakuwa naziandika tu naziweka kwenye app utasoma. Ndio maana ni muhimu watu wakainstall hiyo app, hata kama umesoma kitabu hiki atakutana na stories zangu nyingine nyingi ambazo ziko kule. Lakini nyingine nitakuwa nikizichapa kwenye nakala ngumu. Na mimi naandika tanzu zangu ninazopenda ni hizi za usalama, utawala na yani naamini Ushushu, utawala na diplomasia. Lakini pia iko moja ambayo nimeandika kuhusu mapenzi, lakini katika namna tofauti sana. Inaitwa Mtoto Baba Paroko. Utaikuta kwenye app. Ni ya mapenzi lakini ya tofauti sana. Sio mapenzi yale ambayo watu wamezoea stories za mapenzi zilivyo. Kwa hiyo ina ladha yake pia tofauti.
Hivi ikitokea kuona movie inafanana na kitabu chako itakushtua kudai kwamba ukihisi ni mtu kaenda kusoma akatengeneza movie?
Nitafuatilia kwa sababu mimi I'm pretty sure kwamba kitu ninachokiandika sio copy and paste. Hata ukikisoma hiki kitabu hutakuta movie yoyote ambayo mimi naangalia movie nyingi sana na series zenye mahadhi haya, lakini na uhakika hakuna ambayo inafanana na hii. So mimi nikiona inafanana kabisa na hii nitafuatilia, nitajua huyu amechukua hapa kwangu. Yeah.